Ila ndugu zanguni, assalamu alaikum, ama habari zenu, ama it has been long time sija record video, so I'm recording this one. At least nawashukuru for subscribing to my YouTube channel. Now we are at 12K subscribers, tunaelekea 13K subscribers. Yeah, so guys, thank you, thank you so much. Yeah, so I'm just recording this video at least to thank you all for your support, your everything. Yeah, you mean a lot to me. So leo nataka tuongelee kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Yaani hao watu sitakosa kuongelea. All my gossips will be about Diamond Platnumz and Zuchu, I guess. So hao watu juzi tunaona hizi picha zinatembea mtandaoni hizi. Hao watu wanapendana. Like these people do love each other. Yeah. Yeah. So that is undisputable. Yani hatuwezi kataa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanapendana. Hii hatuwezi kataa. Hiyo si shida. Shida yangu inakuja hapa sasa. Hao watu walikuwa Zanzibar juzi. I think ilikuwa ni harusi. Kama ilikuwa harusi ilikuwa birthday party ya Zuchu. Yeah. Hao watu sana wanapenda mapenzi. Mapenzi yatukuzwe. Yaani watu wanaromboseana tu. Sijui watu wanakatikiana mauno, kitu kama hiyo. Kiswahili, mimi nitumie Kiswahili cha Nairobi kuromboseana, but in the normal English ni wanakatika, Diamond, like Zuchu anapenda kukata mauno sana. Na nyinyi mnaniuliza kwa nini Diamond alikuwa pale kwa Zuchu. Nyie hamuoni zile viuno vya Zuchu. Akitiketi hivi anamtingishia, akiketi hivi anamtingishia. Okay, ni sawa, inaweza kuwa si kubwa venye mnafikiria, but kama inasonga na kama Diamond mwenyewe anafurahia, that's all. Yeah. Alafu unajua uzuri wa kwela ndogo ama demu mwenye si mnono, uzuri wake ni ati anaoganga, anakuwa msafi yani akioga. Alafu plus hanuki, hatoi harufu. Yeah. Alafu plus another thing ni ati si mzigo kumbeba, kitu kama hiyo, yeah. Ukijisikia kumbeba unambeba, yeah. Hata kwa mechi you can pin her to the wall, you can fanya nini, vitu vyote hivyo. So I think that's why Diamond Platnumz amekwama kwa Zuchu. Na watu wanajiuliza, Diamond Platnumz kwani hapendi mali kubwa kubwa ama kwela zimebeba? And that's all. That's all we can conclude that Diamond Platnumz alipenda Zuchu kwa sababu ni kadogo vizuri. Yeah. So that's not my point. Let's go back to the point. Point ni ati hawa watu sana wanapenda mechi. Kwanza wakiwa kistage kuna nyimbo yenye wao wakosi kuimba ile ya eti unanipenda mi, na nitaka pia, unaniamini na umeniridhia, unanipenda mimi na umeniridhia. Alafu Diamond anamuuliza na utanizalia. Like hao watu wanakuonyesha okay, beside love, apart from their love, hao watu wako na strong bond connection. Yeah, their connection is too strong and they are enjoying. Yeah, and that's all we should do in our life. If you're not enjoying on your current and the thing you are doing now currently, then stop doing it. So Diamond Platnumz na Zuchu like wamekuwa good couple, wanapendana sana, and that's good, that's fine, that's understandable. Yeah. Na wanapenda ngono. Watu wanapenda ngono. We. Ngono itukuze. Okay, mi personally nimekaa kama mwaka mmoja hivi without having that thing. Yeah. Sijaona mwanamke akiwa uchi, but I know. Mimi najua ikikuja kujipa itajipa tu vizuri. Sina haraka. Yeah. So Diamond Platnumz, Zuchu, they wanapendana sana sana tu. Sana, and I love that couple. Me personally, I love that couple. Most of my posts zinahusu Diamond Platnumz na Zuchu. Hata ukiangalia all my shots that I usually post mostly zinaongelea Diamond Platnumz na Zuchu, Diamond Platnumz na Zuchu, Harmonize, Rayvanny, yeah. Zina go around hapo hapo Tanzania tu.
And that's how I will hit 100 million, 100 subscriber, 100K subscribers. Watu wakuwa waamini tu hivyo tu kwa kupost tu hizo shorts peke yake. Kitambo ni hit 500 for videos or shorts on YouTube. My friend, nitakuwa nimefika 100K, I guess, yeah. Because I do post daily, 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 daily. Hata kukue aje, hata nikuwe busy vipi, I must post. Yeah. So if you are a content creator and you are recording videos, personally I'm using a phone and it's late. Sasa ni kama saa 9, saa 8. It's very late. Niko kazini. Si unaona nimevaa uniform. Yeah. That's my uniform. I'm at work. Tunangoja mshahara saa hii tu, tumesota, tukapiga sherehe. It's a December, yeah. Otherwise, hivyo ndo nilikuwa naongelea. And what I want to tell you guys is that unaona Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, okay, anyone from Wasafi, anyone, that person is my role model. So ukiona nimepost shorts nyingi kuhusu Rayvanny, kuhusu Harmonize, kuhusu Kajala, kuhusu nani, just know that those people, I do love them most. Yeah. In fact, Kajala ni mrembo, yeah. So I was just telling you that Diamond Platnumz na Zuchu wanapendana sana. Yeah. Na sote tunajua and we have witnessed it, wakiwa wako masherehe zao huko Zanzibar, wengine wakipiga show za Wasafi Festivals, wakifanya nini na nini na nini, tunaona tu and hatuwezi pinga kwamba wanapendana. Yeah. So otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda. You have been big support. Mmenipiga boost moja deadly sana and tunaendelea kusonga, yeah. Tunatafuta hizo watch hours and we must record videos. By all means tuna record videos tuhakikishe tuna upload with on time, yeah. And at least msitulenge. So that's all about Diamond Platnumz kufikia sahi. According to unaonaje Diamond Platnumz na Zuchu wanapendana ama wapendani? Halafu kitu cha pili, Diamond Platnumz na Zuchu watafika mbali ama wafike? For now it's their 550 year hawajaachana. Watu wanasema mchawi mganga wa Zuchu anajua. Yeah, anajua kweli kwa sababu hiyo miaka yote, that's a very long period na hawajazaa. Yeah. Hajawekwa mimba. So do you think they will last long? Yeah. Otherwise, thank you for subscribing. Keep subscribing, keep following, keep doing everything that is necessary to my YouTube channel. Yeah. Nawapenda sana. Goodbye. Boss Mtoto from Ukunda Diani. TikTok, Instagram, YouTube. Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah, in small letters. Search hapo utanipata and let's meet in the next video. Goodbye.